Mambo vipi, inakuwaje? Leo ni siku ya Ijumaa nzuri kabisa. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni Samir. Of course siku ya Jumatano tulizungumza kuhusiana na sakata la rapper kutoka nchini Kenya, KHALIGRAPH Jones, ambapo sio kwamba aliwadis, ni kama aliwashtua hivi wasanii wa Tanzania kuhusiana na game ya rap na vitu kama hivyo, lakini baadaye akajiengua akajiweka kwenye hip hop. Kwenye hip hop sasa hapo ndo uwanja wake, ila kwenye Bongo Flava nilimkosoa nikamwambia, wewe hii Bongo Flava usiichezee kabisa, yani overall in general Bongo Flava ni noma sana, na hata yeye amejulikana zaidi baada ya kufanya kazi na wasanii wa Tanzania. Of course KHALIGRAPH Jones ni moja ya marapa wakubwa barani Afrika, huo ndio ukweli, kwa sababu ukija kumfananisha mtu kimziki, hatutaangalia tu mashairi kwamba kaandika nini, kamwambia mtu fulani nini, tunaangalia mafanikio kimuziki, mafanikio kiaina yako ya muziki unaofanya. Na ndio maana hata siku ya Jumatano nilimkataa KHALIGRAPH Jones kwa sababu yeye alihusisha Bongo Flava nzima. Ndio maana nikamwambia Bongo Flava usihusishe kabisa, kwa sababu Bongo Flava tutataja wasanii wote wa Bongo Flava, tutaanza kukompea msanii mmoja mmoja wa Tanzania na wa Kenya kimafanikio, I mean kiuchumi, collabos, shows, tuzo, hiyo general, yani asiguse kabisa. Kama ni hip hop yupo sahihi kabisa. Kwa hiyo tukija kwenye engo ya rap music, KHALIGRAPH Jones currently ndani ya marapa watano Afrika yupo mshikaji. Kiukweli, ukimchukua Cassper Nyovest, ukamchukua Sarkodie, ukamchukua Nasty C, utamweka KHALIGRAPH Jones. Lakini kwa Bongo Flava hapa utawataja watu kama akina Chidi Benz, akina nani ambao wao ni wakongwe sasa. Ile ukitaja currently hatuna rapa Tanzania wa kuweza kumfikia KHALIGRAPH Jones kwa upande wa rap music. Moja ya tatizo tulionalo katika nchi yetu, wasanii wa hip hop wamelala sana. Yaani wasanii wetu wa hip hop Tanzania wamelala sana. Wao wana imani fulani kwamba sisi sio watu wa kutengeneza attention, sisi sio watu, sisi ni watu wa kukomaa na misingi ile ya hip hop. Kwamba unasifika kuwa na hip hop ngumu ile ya sisi hatuwezi kupelekwa na muziki wa kibiashara, sisi ni hip hop ngumu. Tukazungumza, hicho ndio kitu ambacho kinawafanya wasanii wetu waendelee kuonekana wamelala sana. Hiki alichofanya KHALIGRAPH Jones, hii ni attention kwenye muziki wake. Inaruhusiwa kabisa kwenye biashara yoyote ya muziki. Na ndio maana yeye amejifanyia promo bila, yani amewafanya Watanzania wamfanyie promo kwenye muziki wake bila wao kujitambua. Na ndio maana wasanii hawa wa Bongo Flava wa kuimba wamewapita mbali sana wasanii wa hip hop, kwa sababu wao wana uwezo wa kutengeneza attention ya kuuza biashara yao. Hakuna biashara yoyote au bidhaa yoyote ambayo inaweza kauzwa sokoni bila kupigiwa kelele, bila matangazo, bila attention. Huko ukienda Kariakoo wapi, unasikia kabisa vispika vinasikika nini nini nini, nguo si ngapi ngapi, bei, wanataja bei pale. Hayo ndio makelele. Sasa hicho ndio wasanii wetu wa hip hop wanapokosea. Wao wanaamini kwenye kuwa kwenye misingi ya hip hop bila kuamini kuwa kwenye biashara ya muziki. Wanajitoa kwenye biashara ya muziki, wanajiingiza eti sisi tuko kwenye misingi ya hip hop, vitu fulani hatuwezi kufanya. Hiyo ishapitwa nyuma. Muziki wa kizamani, muziki wa sasa hivi ni kutengeneza attention. Mimi nikuulize swali moja. Mtu yeyote ambaye yuko kwenye cycle ya burudani Tanzania hizi siku mbili, kuna mtu hajasikia neno KHALIGRAPH Jones? Tanzania hii nani hajalisikia hilo neno? Maana yake ni nini? Jamaa ametoboa kwenye kufanya promo yake. Yaani watu wasiongee kama chuki kwamba jamaa anatuchukia anatutukana na nini. No, sisi wasanii wetu wamelala kweli. Na yeye nimeona moja ya post watu yeye anasema kwamba nimekuja kuwashtua game ichangamke, game ya East Africa changamke. It's okay. Yaani nimefanya jambo la msingi sana, kwa sababu leo wanaongea mpaka marapa ambao hawajawahi hata kuongea. Kuna marapa wametoa ngoma ambao hata hawajawahi kutoa. Kwa sababu gani? Jamaa amewachokonoa. Wanaona kama amewadharau. Sio tu kuwadharau, amewasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu marapa wetu kuwazungumzia, hakuna rapa mwenye uwezo wa ku create content, labda Roma, labda Wakazi, na Wakazi content zake ana create kupitia wasanii wengine. Na nimeona Wakazi katoa ngoma, anamdiss kabisa KHALIGRAPH Jones, kwa sababu KHALIGRAPH Jones amewadis wa Tanzania. Sasa nani ambaye ameanzisha hiki kitu? Ni KHALIGRAPH Jones wa kushukuriwa, kwa sababu wasanii walishalala, wamebaki mitandaoni tu kuposti tu. Roma ni kuandika tu Twitter, Wakazi ni kukosoa vitu vya wasanii wenzake.
ila kazi hafanyi. Ila mwamba amekuja kuwagusa kidogo, kina Songa nimeona umetoa ngoma, akina Rosary. Sasa ukiangalia hivyo, zamani walikuwa wapi? Mimi nasemaga kitu kimoja, hip hop ni lifestyle. Yaani hip hop ndio mziki wa maisha kwa binadamu. Hip hop ndio mziki unaozungumzia maisha ya watu. Na ndio maana ukiona msanii kawachokonoa watu fulani wa hip hop, watu wanakimbilia kufanya diss track, kuingia studio na yeye aimbe. Inawagusa watu tofauti na wasanii wa kuimba. Ukiona msanii wa kuimba akamzungumzia mtu fulani, watu watasema ah, kiki hiyo, hiyo ni kiki tu. Lakini akitokea msanii wa hip hop amdisi mtu, huwaga hatusemi ni kiki. Tunamshauri msanii fulani, ingia studio. Hip hop it's all about lifestyle. Hip hop ni maisha ya watu inazungumzia. Hip hop inazungumzia feelings za watu. Hip hop imebeba mziki duniani. Hip hop ndio kinara wa mziki duniani. Hip hop ndo kazalisha miziki yote duniani. Na ndio maana wasanii wengi akikwambia, ah, mimi kabla ya kuanza kuimba, kabla ya kufanya mziki fulani, nilishawahi kurapu. Hip hop ndio inawajenga vijana kwenye mziki. Hip hop ndio kila kitu. Hata ukiangalia wasanii wenye mafanikio duniani wakubwa ni wasanii wa hip hop. Kwa hiyo wasanii wetu kuna namna waga hawaitambui thamani ya hip hop. Waga hawatambui thamani ya mziki wa hip hop. Mziki wa hip hop ndio umewazalisha wasanii wote wakubwa, wakina Diamond, unaona kina Alikiba, kina nani. Ni hip hop. Zamani wakati kina Professor J, Juma Nature, kina nani, kina Ferooz wanafanya mziki Ngwea, wasanii wote wa kuimba hao walikuwa wanashabikia hawa wasanii wa kongwe. Wasanii wote kuna namna waga hawatambui thamani ya huo mziki wa hip hop. Na ndio maana msanii anaweza akaimba hip hop, kesho akaimba singeli, kesho akaimba amapiano, kesho si kaimba nini. Nimemsikia KHALIGRAPH JONES amemgusa mpaka Jinako. Amekwambia Jinako ameanza kuvaa nguo za Juma Jux. Yaani Jinako ametoka kwenye misingi ile ya hip hop, ameanza kuvaa mpaka nguo za kina Juma Jux ya kina nani. Yes. Na anakwambia kabisa hip hop imenilea. Hip hop ya Tanzania imenilea. Kwa anapoona wasanii wa sasa hivi wanafanya vituko tu, anakuwa na jeuri, jamaa yuko serious kweli. Yuko serious kweli, na ngoma yake ameimba kwa Kiswahili na amewaambia kabisa, hii nimeimba kwa Kiswahili, lugha ambayo utanielewa wewe rapper wa Tanzania, utanielewa vizuri, ili kama unanijibu unijibu kupitia Kiswahili kwa sababu nimeimba Kiswahili unielewe. Wasanii wa Tanzania kimya wamezima data. Marapa wa Tanzania wakazima data. Hii issue ya KHALIGRAPH JONES imekuja kuwasaidia marapa wa Tanzania wa kuja kuonekana okay, kumbe kuna sehemu wanataka wafanye. Nimependa sana ngoma ya KHALIGRAPH kwa sababu ameongea ukweli kabisa. Yaani rap ya Tanzania sasa hivi imekuwa, yani imekuwaje marapa wanaimba amapiano, mara wanaimba singeli. Sasa jamani, wale wa singeli nao warapu wafanye nini? Sasa jamaa anaeleza namna rap ya Tanzania ilivyo drop. Ime drop kweli. Jamaa hajaongea unafiki kabisa. Juzi wasanii kama kina Young Lunya na Young Killer wamekuja kuichangamsha mara Rapture na Disaster. Man, imagine Rapture na Disaster ndio wanaichangamsha rap game ya Tanzania. Sisemi ni wasanii wabaya, no, wasanii wazuri tu, lakini angalia level ya wale wasanii ndio wanachangamsha game. Angalia namna tulivyo na uhaba wa wasanii wa kurap ambao wako serious. Tuna uhaba mkubwa sana wa wasanii wa kurap. Mkubwa sana. Kawagusa kina Roma. Roma sio kawaje sasa hivi. Kawagusa wasanii wengi sana kwa lengo yake. Na ni ukweli anachozungumza. Wakazi anabaki tu kutweet na kuponda wasanii wengine, ni ukweli. Ukweli kabisa. Nani anafanya rap ile serious kama jamaa? Jamaa anafanya serious kweli, KHALIGRAPH. Yuko serious kweli. Kwa hiyo nyie kama unataka kuingia kwenye hilo battle, kuwa serious kweli. Mamba anajua, ana punch kweli kweli, ana swaga za kurap za kufanya nini, yani ya kukutoa kwenye reli kabisa. Kwa hiyo kama unataka kuingia kwenye huo mtego, ingia, lakini jipange kweli kweli. Nimemwona Roma sio ameweka kionjo, nimemwona Wakazi pia ametoa, nimemwona Rosary ametoa ngoma, nimemwona Songa pia katoa. Kwa hiyo hizi zinatakiwa ziwe nyingi sana. Kama mnataka kumuonyesha kwamba rap ya Tanzania haijafa, basi natakiwa muingie studio, sio kukimbia, sio kuanza kujitetea, ah, mimi siingii studio kwa sababu yeye kaongea. Ah ah. Wewe unaamini rap ya Tanzania ime drop haija drop? Kama unaamini ime drop, ingia studio. Kama unaamini pia haija drop, ingia studio muonyeshe kwamba oh, hii rap haija drop hata kidogo. Tuko vizuri. Kwa chochote kile utakachokifanya ni lazima uingie studio tu. Kwa wasanii wa Tanzania kuna namna lazima mfanye wasanii wa hip hop. Wasanii wa hip hop sasa hivi mmegeukia mpaka mapiano. Sio kitu kibaya kufanya biashara kina Fid Q.
Kweli sio kitu kibaya, lakini kwa level ambayo umeisha itengeneza wewe, unatakiwa kutengeneza mziki wako wa hip hop uwe biashara. Kama amapiano ni biashara, jua kuna watu walitengeneza amapiano kuwa biashara. Kama Bongo Flava Tanzania ni biashara, kuna watu walitengeneza hiyo Bongo Flava kuwa biashara. Even you mwana hip hop una uwezo wa kutengeneza hiyo hip hop iwe kwenye misingi ya biashara. Kwa hiyo mnachotakiwa kufanya, achana na mapiano, achana na singeli, achana na Bongo Flava. Watu wa Bongo Flava, watu wa singeli, watu wa mapiano wametengeneza misingi yao, wakifanya hiyo miziki yao iwe biashara. Why usitengeneze misingi ya hip hop, hip hop pia iwe biashara? Unakimbilia kwenye mapiano. Ni mziki wa biashara ndio. Hakuna namna ya kutengeneza mziki wa hip hop uwe biashara. Ipo. Ndio maana wale waliwini kwenye miziki yao. Kwa hiyo wasanii wetu wa Tanzania, tafuteni namna ya kufanya hii biashara ya muziki mpaka mshtuliwe. Mpaka fulani ongee ndo mfanye muingie studio mtoe ngoma kweli? Muda wote mlikuwa wapi? Mlirizika? Wasanii wa hip hop mmerizika? Mmerizika kwa kipi? Kipi kinawafanya mrizike? Mimi napendanga kauli moja nasema, unalala una hela. Kama wenye hela tu hawalali. Wewe unalala ndani mchana kutwa umelala una hela. Haya, wewe unarizika kwa kipi? Kwa mafanikio yapi ya hip hop yako? Unashindwa kuingia studio kwa sababu ya Khaligraph. Kwa sababu ipi? Unaogopa kumboost? Yule ashakuwa mkubwa. Ingia studio, toa ngoma, fanya ngoma. Fanya biashara ya muziki, acha kulala. Fanya biashara ya muziki, ingia studio, toa ngoma, ufanye biashara. Inawezekana huu ndio wakati wenu wa kufanya mapinduzi kwenye hip hop. Hip hop ishakufa, ishajifia Tanzania. Lazima mtafute namna ya kuinyanyua tena. Mmebaki tu wasanii wa hip hop nyinyi ni kuandika tu Twitter. Wasanii wa hip hop mmebaki nyinyi ni kurusha madongo Twitter. Hamna kazi nyingine ya kufanya. Studio mwingi nyinyi ni Twitter tu. Wasanii wengi wa Twitter kweli. Wasanii wengi ambao wako Twitter ni wa hip hop. Wasanii wengi wanaoifanya Twitter iendelee kuonekana ni Twitter ni wasanii wa hip hop wa Tanzania. Wewe ingia Twitter alafu ndo utaniambia. Baki Twitter tu na tweet wenzio na utukana wenzio na uponda wenzio. Fanya kazi. Wenzio wanafanya kazi ndio maana unapata kitu cha kuandika. Na yule asingekuwa anafanya kazi ungekuwa unaandika nini? Tengeneza mazingira huyo unaomchambua huko na yeye akuchambue siku moja. Atakuchambua wapi sasa? Hautoi ngoma, wewe ni msanii. Tunakufahamu kama msanii, hautoi ngoma. Mwamba kaja kidogo katoa ngoma na yuko serious kweli Khaligraph. Kaingia studio kapiga mawe kweli. Mimi nimempenda sana Rosary. Rosary kajitosa tu. Kama mbwai na iwe mbwai. No mara waja jamaa atanifunika au nini? Twenzetu. Hiyo ndio inavyotakiwa. Muziki ni feeling, ujue watu watakupokeaje. Inawezekana ukasema hii ngoma yangu si kama, lakini watu ndio wakakupokea wewe. Kwa hiyo msiogope. Wasanii wa Tanzania mnazima data kwa nini? Kwa nini mzime data? Ingieni studio. Muziki wa hip hop ndio majigambo. Ingia studio toa ngoma. Lazima data kwa sababu Mwamba katoa kauli moja tu. Bana ingia studio onyesha kitu. Hakuna mtu atakucheka eti kwa sababu umetoa ngoma kwa sababu ya Khaligraph kaongea. Alafu msimtukane. Nimeona baadhi ya ngoma za wasanii wengi wanamtukana. Yaani kwenye wanamtukana, si umefanya nini, umenenepa. Inawezekana ni hip hop, lakini mimi nisiingilie kazi yenu bwana. Inawezekana kumponda sio ana nyama nyama sio na nini aingie mara nini. Inawezekana ni hip hop, lakini sidhani kama ni njia nzuri. Toa mpanchi za ukweli. Mlipue kwenye msingi ya hip hop. Yaani msihate, msichukulie vitu personal sana. Chukulia kama challenge ya kwa Bongo Flava.